Naitwa Joseph Christopher Bisura, mimi ni afisa mazingira. Tumepokea wageni kutoka shirika la DRC Kibondo kama na DRC Uganda. Wamekuja kujifunza masuala ya biashara ya carbon. Wageni hawa wamekuwa wakiona tunavyofanya biashara vizuri. Sasa imekuwa ni muda mzuri wao kujifunza pia waweze kuanzisha maeneo ya Uganda. Upande wa Kibondo washakuja kujifunza, lakini wameona wawaite wenzao wa Uganda nao pia waje wajifunze hii biashara ya carbon ili waweze kwenda kuanzisha, kuhamasisha serikali ya Uganda nayo pia iweze kuanzisha biashara hii. Kwa hawa ni watu wa shirika, lakini wataenda kufanya kazi pamoja na watu wa serikali upande wa serikali ya Uganda ili na wao waweze kufanya biashara ya carbon. Asante.
Okay. I'm Rogers Muyambi, the Climate Change Mitigation Advisor with Danish Refugee Council. We are in here in Tanzania for a carbon visit with the district of Tanganyika, the pioneer in the carbon markets, to explore the relationship between the private sector, the government structures, and the communities in nature-based solutions aspects that are really supporting in climate change mitigation. So it's a pleasure to be here, one, to learn on key practical learnings that we can be able to explore, especially in Uganda, where we want to focus on refugees, where they are settled, but also how do we use that opportunity to restore our environment through carbon credits. So it's a pleasure to be here in Tanzania, more specifically in Tanganyika, the pioneers of carbon credits, to understand the carbon sharing mechanisms, how the communities have benefited, and their future plans in this new area of exploration, especially on the collaborations between government, communities, and private sector investors. Thank you.
Jina naitwa Shabani Juma, ni mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika. Leo tarehe 30 mwezi wa 10 tumepokea wageni kutoka Uganda na baadhi ya wageni wakitoka halmashauri ya wilaya ya Kibondo ambao ni wajumbe wa shirika la DRC kwa ajili ya kuja kujifunza biashara ya carbon. Wamechagua Tanganyika kwa sababu ni eneo ambalo katika Tanzania limepata mafanikio makubwa sana katika biashara ya carbon ambalo mpaka sasa hivi tumeshapokea zaidi ya bilioni 22 zinazotokana na uvunaji wa biashara ya hewa ya carbon. Kwa hiyo sisi kama eneo la mfano tumekuwa tukipata wageni wengi sana kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuna halmashauri zaidi ya 90 na kitu ambazo tayari zimeshahudhuria hapa Tanganyika kwa ajili ya kuja kujifunza, na wao sasa wageni kutoka nje ya nchi Uganda wamekuja kujifunza. Lengo lao kubwa ni kwa ajili ya kujifunza jinsi gani ambavyo biashara ya carbon inafanyika, lakini jambo la pili kuangalia manufaa yaliyopatikana kutokana na biashara ya carbon, na hiyo wanataka waipeleke kwao Uganda kuisaidia serikali ya Uganda na yenyewe ijihusishe na masuala ya biashara ya carbon, kwa sababu kutokana na maelezo yao inaonekana kabisa kwamba kule Uganda serikali bado haijaamka kufanya biashara ya carbon. Ni baadhi tu ya wananchi wa kule ambao na mashirika binafsi yamekuwa yakijihusisha na biashara za carbon, lakini serikali haijajihusisha. Lakini hata hayo mashirika ya binafsi ambayo yako kule Uganda yanafanya kwa kiwango kidogo, sio kama ambavyo sisi Tanganyika kama halmashauri tunafanya kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo nitoe wito huu kwa watu wote kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi kuja kujifunza biashara ya carbon katika wilaya yetu ya Tanganyika. Tunayo mafanikio, lakini pia tuna changamoto, lakini pamoja na changamoto hizo tumeendelea kuzitatua ili kuhakikisha tunapata mafanikio zaidi. Asante.